Rais Samia Suluhu Hassan amesema anamfuta kazi mkuu wa wilaya ya Mtwara Vijijini Hanifa Msabaha kutokana na kushindwa kusikiliza kero za wananchi hadi kupelekea wananchi hao kurudisha kadi za Chama cha Mapinduzi CCM. Samia ameyasema hayo leo Jumapili Agosti 27 ya mwaka 2023 akifunga mafunzo ya uongozi kwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala katika shule ya uongozi Kibaha mkoani Pwani. Mnapopuuza kero zao sijui mtaweza kujibu nini kwa Mungu. Mkuu wa wilaya anahongwa, mradi unapelekwa usikotakiwa kiasi kwamba wananchi wanarudisha kadi za chama. Sina imani na mkuu wa wilaya anayesababisha kadi zirudishwe. Mkuu wa wilaya Mtwara Vijijini namtimua leo, siwezi kustahimili kadi zinarudishwa.
Na mimi karibu nitapita nije nione kazi nzuri, na watu wanaokuja huko wanasema kazi imefanyika vizuri. Kwa hiyo kazi nzuri imefanyika, lakini bado kuna hapa na pale ambapo watu bado hawajaelewa. Nadhani nilikuwa Mbeya juzi juzi hapa kwa Nane Nane, nikakuta kadhia pale, maofisa kabisa wa halmashauri wametengeneza mtandao wao mbali wa ule unaokusanya fedha za serikali kiuhalisia, kuna mwingine wa pembeni na umekusanya pesa nyingi sana. Baada ya wao kufanikiwa, wakawapa jirani zao, wakawapa jirani zao. Nilikuwa nasubiri ripoti kutoka kwa waziri, hajaleta bado, lakini nalijua na mimi nafuatilia kwa njia zangu. Sasa hiyo ripoti ije iko diluted. Kwa hiyo kuna hayo, na pale mlipo kuna DC, kuna DEDI, kuna TAKUKURU, kuna DSO, lakini bado watu wamethubutu kufanya mitandao ya pembeni kukusanya pesa serikali ingie mifuko mingine, na zimekusanywa. Sasa unajiuliza, hawa watu wote hawa wanafanya kazi kule waliko, wanafanya nini? Au wanajifanyia kazi badala ya kufanyia kazi watu na kuisaidia serikali kufanya kazi, wanajifanyia wenyewe kazi. Sababu kama watu wote hawa TAKUKURU, DSO, sijui nani, kama wote wapo kazini, hili jambo lingeonekana mapema. Kama kuna ma internal auditor kule lingeonekana mapema. Lakini kinachoonekana kuna syndicate, kuna makundi yanatengenezwa, mnyonyororo, sijui mnyororo, sijui mnyonyoro. Unaanza huko, we chuma lete, zinakatwa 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 mpaka kila mtu anapata fungu lake. Vinginevyo huu mfumo usingeishi. Umeishi kwa sababu kuna syndicate. Sasa kasimameni vizuri, msimamie huko. Lakini jengine, fedha ya maendeleo inaletwa, kwa mfano zinakwenda elimu, bilioni 1 hii kajenge shule ya wasichana na mabweni na nini na nini. Afisa elimu anadai akatiwe chake kwanza, alafu ndio pesa iende huko. Tunazo taarifa, tunazo, na hiyo inaelekea ndiyo system, kwa sababu ingekuwa sio system wasingethubutu sasa kusema hivyo. Na hiyo ikanikumbusha zamani kulikuwa kuna vibonzo vile vinachorwa, limechorwa bomba kubwa hivi na sahani ya ubwabwa inaingia, pesa inakwenda TAMISEMI. Nadhani ilikuwa awamu ya 4 ile, pesa inaenda TAMISEMI, sahani imefanya hivi mlima, ikaingizwa kwenye hilo bomba, kufika huku mwisho sahani iko flat. Ziko pesa lakini sahani flat kabisa. Ina maana hapo katikati wa mkoa kachukua chake, wa wilaya kachukua chake, wa halmashauri kachukua chake, mpaka inatoka kwenda kwa mwananchi iko flat. Sasa inaelekea hiyo ndio system ambayo iko huko mliko. Ingawa sasa watu wamepunguza kidogo, lakini wapo. Kwa mkoa wa Mtwara upo hapo. Kajitizame vizuri kule kwako. Jitizame vizuri huko kwako. Kuna huo mtindo, maafisa elimu, maafisa afya, maafisa nani, pesa ya mradi inapokwenda iwaserve wao kwanza, halafu ndio wengine. Tena kwa fahari tu, wala mtu haoni kimeme wala hajisuti kwamba hichi ninachofanya sicho.
Kwa wao ni haki yao, ni right yao. Nendeni kasimamieni vizuri. Nendeni kasimamieni vizuri. Lakini jengine, kero za wananchi. Unajua jinsi watu wanavyopiga kelele na zile kelele zikafanyiwa kazi, ndivyo maendeleo yanavyopatikana. Lakini watu wakipiga kelele kwa kusema au kwa kuandika, na unaambia hapana, ficha, hapana hiyo, ulishadharau kilio chake pale pale na hutakishughulikia tena. Na imeendelea hivyo, na ndio maana tunapokuja huko, waziri mkuu anapokuja huko, nani anapokuja huko, mabango yako juu, mama. Ila nashukuru pia siku hizi mimi nikienda mikoani, mama asante, umetenda, umefanya, umetuletea, hivyo. Lakini yale hamuyasemi shusha, linalozungumza shida tu, shusha. Namuona askari sijui nani mgambo, mara kijana kisha toa kwa pani kwapo, anatolewa huko. Nini kaja na kibango chake cha shida? Mngezishughulikia asingefika na kibango pale yule. Na tumesema toka awamu ya 5, wekeni siku maalum, mna wasaidizi wakuu wa wilaya si wenu. Kila mkuu wa wilaya huko na watu wake wa chini wakisikiliza hilo kero, huku mkifika mikoa na marasi, shida chache sana zitakuja kwenu, zile kubwa ambazo mkuu wa wilaya haziwezi, lakini zisikilizwe huko chini. Wale ndio walotuweka hapa, hatukujiweka wenyewe. Pamoja na kwamba kila mamlaka hutoka kwa Mungu, lakini thumma na wale watu walokupigia kura, wakampigia kura kiongozi ambaye kakuteua wewe, wale ndo sisi watumishi wa wale. Sasa mnapopuuza kero zao, haki ya Mungu sijui mtaenda kujibu nini kwa Mungu, kwamba Mungu alikupa baraka ukateuliwa ukakaa hapo uhudumie watu, lakini huhudumii, unajihudumia mwenyewe. Hivyo sivyo. Nendeni kahudumikieni wananchi, lakini haki yao tu, hata kama ni haki ya binadamu, lakini haki yao. Wewe kiongozi ukiwekwa pahali unakuwa masuuli kwa watu walio chini yako. Wewe ndio unawaongoza, wewe ndio wanakutegemea, wewe ndio wanakutizama hivi unakwenda vipi na wao. Sio unakwenda pahali unaambiwa, he, huyo mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya mama, ikiwezekana hebu chukua mwenyewe. Sasa ndugu zangu, kazi yetu ni hiyo, kwenda kutumikia watu. Mimi nimesema leo nasisitiza, tunajua haya yote mshaambiwa, haya yote mnayajua, tunasisitizana, tunakumbushana. Migogoro ya ardhi, hiyo ndo kilio cha kila siku. Mengine inasababishwa na serikali kuu, mipaka ya hifadhi, mipaka ya nini, mipaka ya nini, lakini mengine inasababishwa na huko watendaji chini, madiwani chini. TAMISEMI inakuja kesho kutwa kutaibuka vijiji feki viwe registered, sijui mipaka itasogezwa, mtu kule kwenye kura zake ndo anaongeza hivyo. Halafu tukimaliza uchaguzi, kilio, migogoro ya ardhi, kijiji kile sijui kimezidi, kile sijui kimepitiliza, kile hakikusajiliwa, sijui hawa wameingia kwenye hifadhi. Lakini ni wanasiasa wameenda kuanzisha hivyo vijiji kwa manufaa yao. Tujitahidini kupunguza migogoro ya ardhi. Unajua vitu vinavyoleta vita duniani, ukiacha maji, ardhi. Ardhi ndiyo namba 1. Vita vingi vilivyopiganwa huko duniani, kazidisha kwenye mpaka wangu, kaniingilia kwangu. Hata sisi si tulimpiga Idi Amin kwa kuingia kwetu? Inayofuata huko mbele itakuwa maji. Kachukua maji.